Sema amen kama unalihitaji hilo neno asubuhi ya leo. Mungu ana neno kwa ajili ya mtu mmoja hapa. Kila alipowakusanya watu alikuwa na neno kwa ajili ya watu. Kwa hiyo tunamwamini Mungu kwamba asubuhi ya leo Mungu atakuwa na neno la kusema na sisi, atakuwa na neno la kusema na mtu mmoja hapa, itakaomtia moyo, itakaompa hatua fulani kwenye maisha yake. Kwa mfululizo wa mwezi wote, wiki hizi kama 4, tumekuwa tukijifunza masomo tofauti tofauti, na wiki ambayo imeisha hii ambayo tunaisha sasa, tulikuwa na semina, tumejifunza kwa habari ya mambo ambayo yanahusiana na vita kwenye ulimwengu wa roho, namna ambavyo tunapaswa kuwa hodari katika Bwana. Tumeangalia mambo mengi na imekuwa wiki ya baraka kabisa, imetupa kitu fulani kwenye maisha yetu. Na siku ya leo tunataka tuangalie kitu kingine ambacho kidogo nitafundisha kwa uchache sana, ila tu Roho Mtakatifu atusaidie tuelewe. Kwa ile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 5 mpaka wa 8. Petro wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8. Nitasoma haya maneno, nitayarudia, alafu tutaendelea. Biblia inasema Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, nao ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno hili ambalo unataka kutufundisha asubuhi ya leo. Naamini Bwana kuna kitu ambacho unataka kusema na mtu mmoja mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tusaidie tunapojifunza. Roho Mtakatifu afungue akili zetu, fungue tuweze kuelewa kile ambacho Bwana amekusudia tukielewa asubuhi ya leo. Nami nitumie mtumishi wako kusema kweli yako kwa ujasiri kama jinsi ambavyo Bwana amekusudia asubuhi ya leo tusikie, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haya ni mambo ambayo aliyesema Petro, mambo ya muhimu sana kwa kanisa, na ni mambo ambayo nimekuwa nikitafakari na nikaona nilete hili jambo, nilete hili somo kwenu, jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha. Unajua wakati mwingine sisi ambao Mungu ametupa neema ya kusimama simama mbele zenu, waga tunapata wakati mgumu sana wakati ambapo tunaandaa somo. Najiuliza, ninaandaa watanielewa? Yaani wewe mwenyewe kwanza tunaanza kuwa na wakati mgumu sana. Tunapata wakati mgumu sana. Kwa hiyo tumia muda mwingi sana kujiandaa na kumwomba Mungu ili kila ambacho Mungu amekusudia kikatimie. Sasa nataka tuangalie mambo fulani ambayo yatatusaidia, mambo ya kufanya, mambo yatakayofanya Mungu akuinue, mambo yatakayofanya Mungu akuinue, mambo yatakayofanya Mungu akuinue. Nataka tuangalie kitu hapo siku ya leo, mambo yatakayofanya Mungu akuinue, mambo yatakayofanya Mungu akuinue mwaka huu, mambo yatakayofanya Mungu akuinue mwaka huu. Hiyo ni shauku ya kila mmoja aliyoko hapa. Kuna jambo natamani Bwana alitende kwenye maisha yako. Amen. Kuna kitu natarajia kutoka kwa Bwana. Ni haja ya moyo wako Mungu akupatie jambo fulani mwaka huu. Ni haja ya moyo wako Mungu akuinue akupe kiwango fulani mwaka huu. Ni haja ya kila mmoja hapa. Kuna mahali unatamani Mungu akuinue. Kuna eneo fulani ambalo limekuwa ni ombi lako kila wakati. Mungu aliingilie kati mwaka huu. Unatamani Mungu aingilie kati jambo fulani. Najua tuna mipango tumeshaweka tayari, lakini kuna mambo ambayo yatakayofanya Mungu akuinue. Kuna mambo ambayo yatakufanya Mungu akuinue. Kuna mambo ambayo ukiyafanya yatamfanya Mungu akuinue. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hayo mambo ambayo Kuyafanya mwaka huu au yaliyo shauku ya moyo wako, unatamani Bwana akutendee jambo fulani. Naamini kila mmoja hapa kuna kitu anatamani Mungu amtendee, si ndio? Naamini kila mmoja, si ndio? Kama una jambo hebu nyosha mkono nijue kama lipo, kama hamna nimalize kuhubiri. Amen. Kumbe tupo. Kuna kitu fulani unatamani. Kuna mahali fulani kuna kitu unatamani Mungu akufanyie mwaka huu. Wengine wanatamani Mungu awape wake. Yes. Yes, wananielewa. Kuna watu wanatamani Mungu awape wake, pate wenzi. Eh? Kuna watu wanatamani Mungu awainue. Kuna watu maombi yao kwamba Mungu mwaka huu angalau ni unipe hatua kazini, ni angalau niwe na hatua fulani kazini. Angalau nipandishwe cheo, angalau nipandishwe nafasi fulani. Bwana asifiwe sana. Yaani kila mmoja hapa kuna jambo fulani ambalo anamuomba Bwana, ni maombi yake mbele za Bwana. Ni maombi yake mbele za Bwana. Anamsihi Bwana, anamuomba Bwana. Na sisi tumekuwa tukimuita Bwana na kumwambia Mungu kwa habari ya mambo mengi ambayo tumekuwa tukiombea kwenye hili kanisa mahali hapa, na kwa habari hata ya mambo yako tumekuwa tukiyaombea. Kwa hiyo sasa Mungu, ngoja tuangalie mambo kama kadha kabla sijaendelea pale mbele. Tuone mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza la kufahamu, mambo ya kufahamu ambayo tunaweza kuyafahamu kwanza kabla sijaendelea. Jambo la kwanza la kufahamu la muhimu sana. Mungu ndiye anaweza kuinua mtu, lakini ndiye Mungu anaweza kumshusha. Huyo huyo Mungu anaweza kumuinua mtu, lakini huyo Mungu anaweza kumshusha. Sasa naomba mtu ambaye anaweza kuwa anasoma ashika mic pale akae upande huu, tuwe tunaenda sawa ili tuende haraka kidogo. Sijaandika mistari, sija display, kwa hiyo tutakuwa tunaenda. Mungu ndiye anaweza kumuinua mtu. Kazi ya kuinua watu ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Kazi ya kuinua watu ni ya Mungu. Kazi ya kuinua watu ni ya Mungu. Kuna mahali unataka ufike. Kuna mahali unataka Mungu unataka uwe na hatua fulani. Uwe unajua hiyo kazi ya kumuinua mtu ni Mungu mwenyewe. Hiyo ndio kazi yake ya kuinua watu. Anasema kitabu cha Petro, hiyo nini ya nini? Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8, anasema kwenye ule mstari wa 8, kila aliyeinuliwa na Bwana hubaki kuwa juu siku zote. Bwana asifiwe. Kila aliyeinuliwa na Bwana hubaki kuwa juu siku zote. Kila mtu aliyeinuliwa na Bwana anabaki kuwa juu siku zote. Hebu naomba msomee sasa hiyo Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 na kuendelea pale. Tutaona mambo kadhaa.
Samueli wa kwanza
Biblia inasemaje? Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 6.
inasema, Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu.
Bwana huwa naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu.
Mstari wa 7, Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha,
Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu.
hushusha chini tena huinua juu. Mstari wa 8, humwinua mnyonge kutoka mavumbini,
Huinua mtu asiyestahili kutoka mavumbini,
humpandisha mhitaji kutoka jaani.
humpandisha mhitaji kutoka jaani. Ishia tu hapo. Hiyo ni kazi ya Mungu. Mungu ndiye anafanya kazi ya kuwainua watu. Mungu ndiye anayefanya kazi ya kuwainua watu. Ni matamanio ya kila mmoja aliyoko hapa kwamba Mungu amuinue, kwamba Mungu amsaidie kwa habari ya jambo fulani. Lakini mimi asubuhi ya leo nataka nikwambie mambo mawili tu yatakayokusaidia kwamba Mungu akuinue. Mambo mawili tu yatakayokusaidia. Kwa sasa jambo jingine ambalo tumeliona na kufahamu ni kwamba aliyeinuliwa na Bwana anabaki kuwa juu. Mtu yote aliyeinuliwa na Bwana anabaki kuwa juu siku zote. Haleluya. Ukiinuliwa na Bwana utabaki kuwa juu siku zote. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine watu wanatafuta kufanikiwa kwa urahisi. Wanataka kuwa juu haraka kwa urahisi. Uwe na hakika kama Bwana hajakuinua, hajakuweka kwenye nafasi, uwe na hakika after time utashuka. Utashuka. Uwe na hakika utashuka. Kama Bwana hajakuweka kwenye nafasi, uwe na hakika utashuka. Na kama Bwana yeye akikuinua, uwe na hakika utakuwa juu siku zote. Bwana akikuinua. Kwa hiyo sasa unaona Mungu huwa anainua watu. Kumbe tunaona ni kitu gani? Mungu kumbe huwa anainua watu. Mungu anaweza kumuinua mtu.
Akakuinua wewe hapo, akakupa nafasi fulani, akakupa hatua fulani. Unaona? Na kuinuliwa kwa mtu, wakati Mungu anataka kuinua mtu, sometime unaweza ukakutana na process tofauti tofauti kwenye kuinuliwa. Waga akutokei tu from nowhere ukajikuta kwa mahali fulani. Mungu waga ana madaraja, anakutoa kwenye eneo fulani anakupeleka eneo jingine, anakutoa hapo kisha faulu anakupeleka eneo jingine, anakutoa eneo jingine anakupeleka eneo jingine. Huyu ni Mungu. Waga muinui mtu moja kwa moja akamweka mahali fulani. Anataka ajihakikishe naye kwanza, ajihakikishie kwanza kwamba huyu mtu kweli amequalify yale madaraja ambayo yamewekwa, ili Mungu amuinue. Sasa nitakwambia vitu viwili tu leo, viwili tu kwa ufupi, ambavyo vitafanya, utakapovifanya vitafanya Mungu akuinue. Kwa sababu gani? Kitu kingine, hawezi kupingana na neno lake hata siku moja. Mungu, tunafahamu Mungu ni neno. Yesu kwa kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo lile ambalo Mungu amelisema kwenye neno lake, uwe na hakika atalisimamia, hawezi kukwepesha. Akisema atakuinua, atakuinua. Lakini ukikwepa mishakato, ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Mungu ni mpango wake wa kuinua kila mtu, lakini usipofuata kanuni usahau kuinuliwa na Bwana. Usahau kuinuliwa na Bwana. Ni mapenzi ya Mungu amuinue kila mtu, amweke kwenye nafasi fulani, na kila mtu anatamani kuwa kwenye level fulani ya maisha. Kila mtu hapa. Kwa sababu gani? Tulisema jana kwenye ibada ya vijana, tukaangalia tukaona kwamba kila mtu ana mbegu ya ukuu ndani yake. Hakuna mtu anayependa kuishi maisha ya shida shida hapa, hakuna hata mmoja. Kila mtu hapa anatamani akija kwenye ibada aje na range yake amepaki pale nje. Kila mtu anatamani awe na maisha mazuri yawe ya kiwango fulani. Kila mtu anatamani hivyo. Kila mtu anatamani hivyo. Hapa tulipo, kila mtu anatamani. Kwa hiyo kuna mbegu ya ukuu ambayo iko ndani ya kila mtu. Kuna hiyo mbegu ya ukuu ambayo iko ndani ya kila mtu. Sasa Mungu kama anasema kwa habari ya neno lake kwamba mimi ni Mungu nishikae maagano. Mimi ni Mungu nishikae maagano. Anashika neno lake. Kile ambacho amekisema kwenye neno lake, maana yake atakitimiza. Ili akuinue, amesema process kadha wa kadha kwenye neno lake. Usipozifuata wewe na hakika, ndio yale madaraja tuliyosema. Usipozifuata hizo process, usipoyafanya mambo ambayo Mungu anayasema, wewe na hakika utaendelea kubaki pale pale kila wakati. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unanielewa sijui? Unaona? Sasa Mungu unaona ni mpango wake wa kuinua kila mtu. Lakini sasa kuna michakato ambayo tunakuwa tunaipitia ambapo Mungu anaitumia hiyo kutuinua. Sasa jambo la kwanza la muhimu sana ambalo tumeliona kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 8 ni maneno ya muhimu sana ambayo Petro aliyasema. Petro wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 5, Biblia inasema, na vivyo hivyo vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awafanyaje? Awakweze. Tumesema kuinuliwa na Bwana. Tumesema tunatamani kuinuliwa na Bwana mwaka huu. Bwana asifiwe. Unatamani Bwana kuinua mwaka huu, si ndio? Kuna kitu unatamani, unatarajia kutoka kwa Bwana, si ndio? Ngoja, unajua inawezekana labda, unajua ukiwa tumaini lako liko kwa Bwana, msaada wako ni kwa Bwana, hauna option nyingine ambayo unategemea, basi imani yako itabaki pale pale kwa Bwana. Utazidi kumwamini Bwana. Kwa hiyo sasa kama wewe unamwamini Bwana, kama unamwamini Bwana, kama unamwamini Bwana, I tell you, kama unamwamini Bwana kwa habari ya neno lake ambalo amelisema, wewe hakika Mungu atakifanya kile ambacho amekisema. Bwana asifiwe sana. Amesema basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze, ili awakweze, ili awainue, ili awainue. Kwa hiyo sasa jambo la kwanza ambalo tutaliona pale na kutolea pale, utaona jambo la kwanza ambalo tutaliona pale la muhimu sana ambalo litakufanya Mungu akuinue, litakufanya Mungu akuweke mahali fulani, ajibu ya maombi yako, ajibu hilo ambalo unatamani kulipata. Jambo la kwanza la msingi sana, Ambalo tumeliona sasa kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu. Jambo la kwanza la msingi, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Very clear. Neno la Mungu liko very clear. Tumesema Mungu ni Mungu wa kanuni. Akwepeshi. Kama amesema atakuinua, atakuinua. Lakini ukikwepa mchakato, ukikwepa kanuni za neno lake, wewe hakika atakuinua. Amesema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Sasa jambo la kwanza ambalo litakufanya Mungu akuinue mwaka huu, jifunze kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Jifunze kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Naomba nifungulie kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Jifunze kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Maana yake nini ambayo sema nyenyekea chini ya mkono wa Mungu? Hebu soma kwanza Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Anasemaje? Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Ni mstari ambao tunaufahamu.
Neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Hebu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Hapo hapo kwanza. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Biblia imesema usizitegemee nini? Akili. Kumbe kuna uwezekano wa kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Usizitegemee akili zako mwenyewe.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote mwaka huu. Jitahidi kumtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Usizitegemee akili zako. Kumbe kuna uwezekano wa kuzitegemea akili zako. Kuna uwezekano huo. Ukawa unategemea akili zako tu. Na kutaka nikwambie mwaka huu, kama unataka Bwana akuinue, kama unataka Bwana akuweke mahali fulani, jifunze kumtegemea Mungu. Jifunze kumtegemea Mungu. Maana yake nini? Kabla ya jambo lolote kuanza, hakikisha unamwambia Bwana kwanza. Bwana asifiwe. Usizitegemee akili zako, usiamini sana akili zako. Usitegemee elimu ulionayo. Usitegemee cheo ulichonacho na pesa ulizonazo. No. Kwani hapa amesema pesa, usitegemee pesa, mtumaini Bwana wala usizitegemee akili zako. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Maana kwamba unaweza kuweka tumaini kwa watu, unaweza kuweka tumaini kwenye fedha, unaweza kuweka tumaini kwa kazi ulionayo, kwa biashara ulizonazo, lakini Mungu anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Bwana asifiwe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Mwaka huu jifunze kumtegemea Mungu. Jifunze kumtumaini Bwana. Watu wa Mungu, tujifunze kumtumaini Bwana, tujifunze kumtegemea Mungu. Kabla ya jambo lolote, anza kwanza na Bwana. Tuliona huu mwaka kwamba tunaanza na Bwana kwenye semina zetu za mwezi wa kwanza. Anza mwaka na Bwana. Tunaanza na Bwana ndio. Tunaendeleaje? Tunaendelea na Bwana au tumeshamaliza na Bwana? Hiyo ni nini issue nyingine. Tunaendelea na Bwana kweli? Nimesikia amea mtu mmoja, maana yake yeye peke yake ndio ataendelea na Bwana. Wengine bado hawajanielewa. Nakwambia hivi, mwaka huu jifunze kumtegemea Bwana. Bwana asifiwe. Jifunze kumtegemea Bwana. Anasemaje kwenye kitabu kile cha Isaya 48 mstari wa 17? Ni Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli, ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwenye njia utakayoiendea. Mungu ana njia nzuri ambayo atakuongoza utapata faida. Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa watu. Mithali sura ya 14 mstari wa 12. Lakini mwisho wake ni njia ya uharibifu, njia ya mauti. Iko njia inaonekana sawa kwa machoni pa mtu, inaonekana kama ni sawa. Lakini nataka nikwambie, Yesu ni njia ya kweli na uzima. Yesu akikuelekeza njia upite, huwa na hakika utafanikiwa. I tell you, Yesu akikuelekeza mahali pa kupita utafika na utafanikiwa. Yes. Mimi ni njia ya kweli na uzima. Maana yake ni ziko njia. Na Biblia inasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni sawa. Inaonekana kuwa ni sawa. Lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hiyo anasema kwenye huo mstari wa 6, anasema mstari wa 6, mtu wa Mungu.
Katika njia zako zote mkiri yeye.
Katika njia zako zote mkiri, naye atayanyosha mapito yako. Si ndio amemalizia hivyo kusema?
Yeah.
Naye atayanyosha mapito yako. Mahali ambapo pamepinda pinda, Bwana anapanyosha. Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo ulipaswa kutumia muda mrefu, kustruggle kutumia muda mrefu, Bwana anapanyosha kwa muda mfupi tu. Kwa sababu gani? Unamtegemea Bwana, unamtumaini Bwana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yohana Mbatizaji, moja ya kazi alikuja kuifanya ni kuja kumtengenezea Yesu Njia. Anasema kitabu, nafikiri ni kitabu cha Marko sura ya kwanza pale mwanzoni pale. Naomba nifungulie Marko sura ya kwanza pale mstari mwanzoni kuonyeshe kitu. Roho Mtakatifu ananifundisha kitu hapa. Kuonyesha kitu fulani.
Marko 1 mstari wa kwanza nasema, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako.
Marko. Hebu endelea kidogo. Atakayetengeneza maana yake nini? Yohana alitumwa kuja kutengeneza njia ya Yesu ili afanyaje? Apite kiurahisi. Afanye kazi yake ndani ya miaka 33. Ndani ya miaka 33 apite kiurahisi. Apite kiurahisi. Yohana alikuja kuifanya hiyo kazi, kuwashuhudia watu kwa habari ya toba. Unaona? Yohana alitumwa atengeneze, amtengenezee Yesu. Endelea kusoma.
Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Itengenezeni njia ya Bwana. Yanyosheni mapito yake.
Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Kazi ya Yohana hiyo. Hiyo ni kazi ya Yohana alikuja kuifanya. Alikuja kumtengenezea Yesu njia ili afanyaje? Amalize kazi yake kwa muda mfupi. Maana Yesu unaona? Kumbe Mungu wakati mwingine ili akuinue. Maana kuna njia lazima zitengenezwe, mambo yatengenezwe. Unaona, ndio maana tulikuwa wakati tunajifunza hapa katikati ya hizi siku 12 ambazo tulikuwa tunaomba, nikafundisha kitu kimoja, nikasema watu ni wa muhimu sana. Mungu anatumia watu kuwainua watu. Biblia inasema Mungu akikupenda anakupa watu. Kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 4 nafikiri, kwa sababu ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimetoa watu kwa ajili yako. Umeona? Mungu huyo anatoa watu kwa ajili yako. Sasa kama Mungu mwenyewe alimleta Yohana aje amtengenezee Yesu njia ili ikamilishe ile kazi kwa muda ambao amekusudia, sembuse wewe utatoboa rafiki yangu kwa nguvu zako, kwa akili zako ambazo kila siku unazitegemea, utatoboa. I tell you, utoboi. Watu wanasinzia. Utoboi. Autoboi, autoboi. Kama utamtumaini Bwana, ayanyoshe mapito yako. Maana kuna mahali kumepinda pinda, lakini ukimtegemea Bwana ananyosha kiurahisi, mambo yanakuwa marahisi. Yaani utumii nguvu nyingi sana. Utumii nguvu nyingi sana kuyapeleka mambo, ustruggle sana. Mungu atakuonyesha njia hii, pita njia hii, fanya biashara hii, fanya kitu hiki na unaona matokeo. Haleluya. Sio kama unanielewa. Huyo ni Mungu. Huyo ni Mungu. Amemtuma Yesu Yohana kwanza. Yohana alikuja kwanza kabla ya Yesu. Atamtengenezea Yesu njia. Come on. Nami naamuru Bwana atume mtu mbele yako akutengenezee njia. Sema amen kubwa. Hey, tengenezee njia, upite kiurahisi. Ufanikiwe kiurahisi bila kustruggle. Unaona? Bwana, tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako ambayo yamepinda pinda, si kazini, si kwenye biashara, si kwenye wapi wapi ambako umepinda pinda, ambako shetani anajua utamchelewesha. Kwa jina la Yesu hatacheleweshwa mtu hapa. Hatacheleweshwa mtu hapa. Unajua shetani ana kawaida ya kuchelewesha maisha ya watu wakati mwingine, kuchelewesha baraka za mtu. Unajua kuna roho hiyo inafanya kazi ya kuchelewesha mambo ya watu. Kuna roho za kipepo zinazofanya kazi kuchelewesha baraka za watu. Ulipaswa mwaka huu upate jambo fulani, lakini unashangaa unapishana nalo, ulipati. Na kwa sababu ni mvivu wa kuomba, jambo hilo linapita. Shetani anachelewesha. Sasa akakuchelewesha tu. Na ukishaanza kuona dalili moja hapo kama unachelewesha shetani, kuahirisha tu mambo. Kila wakati nitafanya mwakani. Nitajenga mwakani. Mwaka unaisha hujajenga. Nitanani mwakani. Yaani shetani anakuchelewesha tu, nitaoa mwakani. Nitafanya hivi mwakani. Mimi mwenyewe bado sijaelewa hivi nitaoa mwaka huu bado sijaelewa. Hayo tumwachie Bwana. Naona? Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Tulia. Maana yake nini nyenyekea? Maana utulie pale. Tulia pale. Anasema nyenyekeni chini ya Mambo bro, wewe tulia, Mungu anajua namna anavyoyafanya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtumaini Bwana, tumaini Bwana, wala usitegemee akili zako. Ehe. Tuone kidogo mambo kadha wa kadha. Sasa nikuonyeshe kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Unaweza kuuliza kunyenyekea na nyenyekeaje? Kunyenyekea ndo nini? Fanyaje? Kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Jambo la kwanza tumeona ni kutegemea msaada wa Mungu. 100% unategemea msaada wa Mungu. 100% unautegemea msaada wa Mungu. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ni kutegemea msaada wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwamba manake Bwana mimi siwezi bila wewe. Yaani Bwana mimi siwezi bila wewe. Siwezi kufanikiwa bila wewe. Kutegemea mkono wa Mungu. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Maana yake unautegemea mkono wa Mungu. Hiyo Zaburi inasemaje?
Zaburi ya 18 mstari wa 29. Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wako Mungu wangu naruka ukuta.
Huyo ni Daudi. Anasema kwa msaada wako nalifuatia jeshi, kwa msaada wako naruka ukuta. Maana yake msaada wake ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Hebu mtishe jirani yako, msaada wako ni nani? Msaada wako ni nani? Msaada wako ni nani? Daudi anasema kupitia kwenye Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, hatutaogopa uchumi ujapobadilika. Mwaka huu hatutaogopa, tutabaki kuwa imara kwa jina la Yesu. Yes, tutabaki kuwa strong. Usiogope, usitishwe. Taarifa ni nyingi, mambo ni mengi, unajua mambo ni magumu. Yaani mwaka huu unaonyesha uchumi utakuwa mgumu, pesa itapatikana, si nini. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Come on. Yes, usiogope. Usiogope. Umeona? Mungu kwetu sisi ni kimbilio la nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Mstari wa pili anasema vizuri. Mstari wa pili anasema vizuri, anasema hivi mstari wa pili. Ijapobadilika nchi. Kumbe kuna sometime mambo yanaweza yakabadilika. Lakini sisi ambao tuko upande wa Bwana tuko salama. Bwana asifiwe sana. Usije ukawa unaogopa. Wewe ukiwa upande wa Bwana you are safe. I'm safe. You are safe in Jesus mighty name. Yes, uko salama kwa Kristo. Usiogope. Naona sasa Daudi anasema kwa msaada wa Bwana nalifuatia jeshi. Kwa msaada wa Bwana naruka ukuta. Nini maana ya kunyenyekea? Jambo lingine la ni kumwomba Mungu bila kukata tamaa. Tunaposema kunyenyekea maana yake tunamwomba Mungu, tunatulia na kumwomba Mungu. Nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Sasa naomba usome huo mstari Petro wa kwanza. Rudi kwenye Petro wa kwanza. Ni kumwomba Mungu bila kukata tamaa. Nyenyekea chini ya mkono wake. Muombe Mungu bila kukata tamaa. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7.
Sura ya 5 mstari wa 7. Huku mkimtwika yeye,
Huku mkimtwika. Ngoja kwanza, mstari wa 6 amesema hivi, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Unapaswa kuelewa kitu kimoja hapa ni kwamba kuna wakati ambao Mungu anawakweza watu wake. Lakini kwenye mstari wa 7 ndo anasema vizuri sasa.
huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote,
Huku mkimtwika, mnamtwikaje? Si kwa kuomba. Bwana asifiwe. Mnamtwikaje Mungu fadhaa zenu? Si kwa kuomba. Bwana asifiwe. Akasema kwenye kitabu cha Mathayo sura 29, sura ya 11 mstari wa 29. Njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanyaje? Nitawapumzisha. Njooni ninyi nyote. Sasa unanyenyekeaje chini ya mkono wa Bwana? Ndio anakuambia sasa pale.
huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha.
Muwe na kiasi na kukesha. Biblia inasema vizuri. Be watchful. Be watchful maana yake nini? Kuwa makini. Be watchful. Be watchful. Inasema hivi. Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha. Be watchful. Asa nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze. Alafu akaendelea kusema pale vizuri. Huku mkimtwika yeye fadhaa zetu, tunamtwikaje? Si kwa kuomba. Bwana asifiwe. Kwa kuomba. Maana yake tunapotangaza na masuala ya Njoo uombe, mtu wa Mungu. Njooni tuombe, njooni tuombe. Biblia inasema tangu enzi za Yohana mpaka hivi leo ufalme wa Mungu unatendwa na nguvu. Things not just happen, tunasema kila siku. Mambo hayatokei hivi hivi. Mambo yana push, yanasukumwa kwa maombi. Vitu vingine haviji hivi hivi vikatokea tu vikawa hivi vikatokea. Kwa mbona ile mvua mbona haikunyesha miaka 3, nafikiri Elia aliomba siku mbili. Unafikiri aliomba siku mbili? Kasome kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 30 ngapi uko na kuendelea uone aliomba kwa muda gani. Wewe unafikiri aliomba kwa siku mbili ile mvua ikanyesha? Alikuwa anamtafuta Mungu sio kidogo, kwa bidii. Sasa kuna mahali unataka ufike, kuna vitu fulani unatamani kuvifanya, lakini haujawa na bidii hata ya kumwomba Mungu. Tulia nikwambie, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Wakati unanyenyekea chini ya mkono wa Mungu, endelea kumwambia Bwana mambo yako. Endelea kumwomba Bwana. Bwana asifiwe sana. Amesema kwenye Luka 18:1, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa, omba bila kuchoka. Hiyo Wathesalonike wa kwanza 5 anasema ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Hilo ni agizo, nyie ombeni bila kukoma. Kwa hiyo tunaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu tunakuwa tunamuomba Mungu, tunamuomba. Kunyenyekea maana yake unakuja mbele za Bwana kuja kumwomba Mungu. Maombi ni kuonyesha hali ya unyenyekevu mbele za Bwana, kwamba huwezi bila Bwana. Ndio maana yake hiyo, kwamba mimi siwezi bila Bwana. Haleluya. Siwezi bila nani? Mambo matatu. Faida za unyenyekevu. Faida za kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Faida za kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Nasoma haraka haraka, alafu tuende jambo la pili. Mambo mawili tu na karibia kumaliza. Faida za kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Kwa nini tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu? Umenyenyekea chini ya mkono wa Mungu, Mungu anashughulikia mambo yako. Tumeona jambo la kwanza. Faida za kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu, Mungu anashughulikia mambo yako. Jambo la pili, utainuliwa na Mungu. Kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 5 anasema, hebu soma mstari wa 5, anasemaje?
Vivyo hivyo
Nenda kule chini. Mungu wapinga.
Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Huwapa wanyenyekevu neema. Unapata neema. Unapata favor, kibali. Unapata neema. Hivi neema si upendeleo, kitu ambacho ustahili. Hebu nisomee Warumi 8:28, nikuonyeshe kitu. Nikuonyeshe kitu. Faida ya kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Nikuonyeshe kitu. Faida ya kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu.
Warumi 8:28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema.
Mungu hufanya kazi pamoja na wale awapendao katika kuwapatia mema. Umeona? Kweli kuna njia, kuna zile baraka za wema na waovu, lakini kuna baraka special kwa ajili ya watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mema ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya watu wake. Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia nini? Mema. Kwa hiyo faida nyingine ya kunyenyekea mbele za Bwana, Mungu anakupa mema. Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Unapata neema, unapata kibali. Huwapa neema. Lakini nilikuwa nimeedit hapo, naona wakati anatoa pale kusema hiyo point ya pili. Lakini jambo la tatu, Mungu anakupa utambulisho mpya. Utambulisho mpya. Sasa hii utambulisho mpya tuende kwenye Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8. Mungu anakupa utambulisho mpya. Hapa mnisikie. Mungu anakupa utambulisho mpya. Mungu anakupa utambulisho. Unaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu, wewe hakika Mungu atakupa utambulisho mwingine. Biblia inasemaje kwa habari ya Yesu? Tunajifunza kwa Yesu. Yesu anasema tujifunze kwake na sisi tujifunze kwa Yesu. Yesu anasemaje?
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
Hapo. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, maana yake nini? Ukishajikuta una umbo la kama mwanadamu, jambo la kwanza la msingi kufanyaje? Kunyenyekea. Bwana asifiwe. Yaani ukishajikuta una umbo tu la mwanadamu, umetokea hivi, umeshakuwa mwanadamu, jambo la msingi ni kunyenyekea. Tena alipojikuta na umbo la mwanadamu, alinyenyekea. Bwana asifiwe. Alinyenyekea. Akaendelea kusema.
Alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno.
Kwa hiyo tena Mungu akamwadhimisha mno kwa sababu ya ule unyenyekevu wake. Mungu akamwadhimisha mno.
Akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
Akamkirimia lile jina lipitalo kila jina.
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Akamkirimia jina, akampa utambulisho mwingine, akampa utambulisho mpya. Bwana asifiwe sana. Mungu anakupa utambulisho mpya kama tunakunyenyekea kwake. Kwa mfano tunaona habari za Hana, tunazifahamu. Hana alikuwa akimwomba Mungu, alikuwa akinyenyekea mbele za Bwana, akitoa sadaka zake, akimwomba Mungu. Na hata wiki iliyoisha tulikuwa tunajifunza habari za Hana. Mchungaji alikuwa anasema pia habari za Hana, vitu vingi ambavyo anasema maana alikuwa anavisema. Unaona habari za Hana, unaona Hana alikuwa akimwomba Mungu na kutoa sadaka, akaweka nadhiri mbele za Bwana. Maana moyo wake alikuwa kwa Bwana, alikuwa ananyenyekea kwenye mkono wa Bwana, alikuwa akimtafuta Mungu na Mungu akasikia haja za moyo wake. Alikuwa ni tasa, mtu ambaye inawezekana alikuwa anasemwa sana na watu, jamii inamzunguka, inayomzunguka inamsema, lakini pia yule mke mwenza alikuwa ni mtu ambaye anamchokoza kila wakati. Lakini Biblia inasemaje? Baada ya Hana kutoa zile nadhiri zake, Mungu akamkumbuka. Kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20. Mungu akampatia Hana mtoto, akapata mimba, akapata mtoto. Umeona? Sasa kutoka kuitwa tasa na kuwa mtoto, huo sio utambulisho mpya. Kwa mfano unaitwa Lightness. Unaitwa Lightness. Jina lako ni Lightness. Umeolewa ni Lightness. Hujapata mtoto. Hapo watu walivyo siku hizi, wakiona hujapata mtoto wanakuita jina la mume wako. Kwa mfano ashumi labda nimeoa mke anaitwa labda nani? One niseme jina ambalo liko hapa. Sio kwa changamoto. Unaweza ukakosea. Umeona? Kwa mfano unaweza kuoa mke, ngoja tu niendelee kwenye hapo light, heaven light. Najua yuko hapo. Umeona? Umeoa mke yule hapati ujauzito, hapati mimba. Wa mama ambao wako kwenye ndoa wanajua hiyo situation ambayo inakuwa kwa sio nzuri. Yaani hata furaha ya mwanamke yote akiolewa ni kupata mtoto, ndio furaha yake. Moja ya furaha hiyo. Sasa watu siku hizi wakishaona mbona hata hapati mtoto wanakuwa wanakuita kwa mfano Mama Ima. Yaani unakuwa unaitwa Mama Ima. Mama Ima. Wanakutia tu moyo. Lakini unaona Mungu alipomuinua Hana kutoka kuwa tasa, kutoka kukosa mtoto na kumpatia mtoto Samueli, maana utambulisho tayari umeshabadilika hivyo. Bwana asifiwe sana. Utambulisho tayari umebadilika. Si tayari ameshaitwa Mama Samueli. Sio Hana tena, Mama Samueli, sio utambulisho mpya. Utambulisho mpya huo. Bwana asifiwe sana. Maana unaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu, huwe na hakika sasa hivi unaitwa, una jina fulani kazini ambalo unaitwa, lakini baada ya muda unaanza kuitwa boss. Sio utambulisho mpya. Mungu amekupa utambulisho mwingine. Bwana asifiwe. Kuna namna Mungu anakubadilishia. Kwa mfano, mimi naitwa nani? Emmanuel. Alafu jina lingine Mwinjilisti hapa. Bwana si ameniinua hapa hapa. Si hapa hapa. Hata usipopenda ndio Bwana ameshaniinua, ndio ameshaniinua. Sasa. Na moja kitu nilimwambia Mungu, anyway, ngoja tu niache. Lakini unaona Mungu anakuinua. Mungu anaweza kuinua mtu. Bwana asifiwe sana. Akakupa utambulisho mpya. Unaonekana sasa hivi ni kama vile hauonekani. Lakini after time endelea kunyenyekea tu kwenye mkono wa Bwana. Endelea kutulia tu kwenye mkono wa Bwana. Endelea kumwomba Bwana. Endelea kumtumaini Bwana. Endelea tu kumtumaini Bwana kila wakati, kila wakati endelea kumtafuta Bwana. After time utaona matokeo. Utaona matokeo. Mungu neno lake hakunyang'anya. Wewe endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana kwa muda tu. Mwaka huu jifunze kunyenyekea. Kaa kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jambo lingine la pili. Mtu mmoja alifikiri kwamba nikisema na mambo mawili ni mafupi kweli, ni marefu. Mimi nikiandaga somo bahati mbaya nashindwa kuandaa fupi. Shida yangu ndio hiyo, sio kwa nini. Yaani nashindwa. Jambo la pili fupi, tuangalie jambo la pili. Jambo la pili, hiyo ni faida ya kunyenyekea. Lakini jambo la pili tuone jambo la pili kwa habari ya mambo ambayo yatafanya Mungu akuinue mwaka huu. Naona imestart sijui kwa sababu gani. Maona Jambo jingine ambalo litakufanya Mungu akuinue mwaka huu, jifunze kuwa mtii kwa kile ambacho Mungu anakuambia. Jifunze kuwa mtii. Kama Mungu amesema toa, jifunze kuwa mtii. Bwana asifiwe. Hakuna muujiza, watu wa Mungu. Wewe jifunze kuwa mtii. Ukijifunza kuwa mtii kile ambacho Mungu amesema, Mungu amesema usizini, usizini. Mungu amesema usiibe, usiibe. Mungu amesema toa zaka, toa zaka. Tena kamili. Huyo ni Mungu. Kila ambalo amelisema kwenye neno lake. Jifunze kufanyaje? Jifunze kufanyaje watu wa Mungu? Kuwa mtii, jifunze kuwa mtii. Jifunze kuwa mtii. Moja ya sababu ambayo ilifanya Mungu amuinue Yesu Kristo, amkirimie jina lipitalo majina yote. Moja ya kwanza anasema alinyenyekea hata mauti ya msalaba. Jambo la pili, alikuwa mtii. Alitii. Alitii. Kwa sababu unaona kwa kutii Mungu huwa anainua watu. Kwa kutii. Kwa hiyo kwenye hiyo Filipi sura ya 2 mstari wa 8 utaona, lakini kuna mema mengi ambayo Mungu ameambatanisha kwenye utii. Anasema kitabu kile cha Isaya 1 mstari wa 19, anasema mkitii mtakula nini? Mema ya nchi. Ukitii utakula mema ya nchi. Kwa hiyo litii neno la Mungu kama linavyosema. Kama sisi ni watu wa nuruni, watu ambao tunamtegemea Mungu na tunataka Mungu atuinue, tunataka Mungu atufanikishe, tunatamani Mungu atuweke kwenye kiwango fulani mwaka huu angalau. Jifunze kutii kile ambacho Mungu amekisema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Jifunze kufanyaje? Kuwa mtii. Litii neno la Mungu kama linavyosema. Limesema kwa habari hivi, litii. Limesema kwa habari hiki, litii. Akasema kule kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22, utii ni bora kuliko sadaka. Sadaka zako hazimtishii Mungu. Mungu anataka utii kwanza. Anataka uwe mtii kwanza. Kwa hiyo sio kafikiri unaleta sadaka ndio unamtisha Mungu na nini. Mungu hatishiwi na sadaka zako. Bwana asifiwe. Yeah. Kwa hiyo jifunze kuwa mtii. Madam unataka mahali fulani Mungu akuinue, jifunze kuwa mtii. Naye alikuwa mtii, akanyenyekea hata mauti ya msalaba. Kilichofanyika, Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote kwa huo utii alikuwa nao. Hebu tusome Zaburi ya 119 mstari wa 9. Alafu wale vijana wa ubatizo, kwa nini wanakuwa wakai ibadani hao? Au kuna kitu gani kimefanyika? Si wameshabatizwa, walipaswa kuwepo hapa ibadani. Mbona asione hata mmoja? Zaburi ya 119 mstari wa 9 inasemaje?
Nasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako.
Kwa kutii akilifuata neno lako. Jinsi gani kijana aisafishe njia? Kwa kutii akilifuata neno lako. Akilifuata neno lako. Kuna mema mengi ambayo Mungu ameyaweka kwenye utii. Ukifanikiwa kulitii neno la Mungu linavyosema, ukifanikiwa kufanya kama Mungu anavyosema, uwe na hakika kuna mema ambayo utayaona kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Utayaona hayo mema kwenye maisha yako. Jifunze kutii. Hizi ni kanuni mimi nakwambia. Mwaka huu kama unahitaji Mungu akuinue mahali fulani, jifunze kutii. Kama Mungu amesema leo kwa habari ya sadaka, toa. Bwana asifiwe. Wakati mwingine masomo yanakuwa yanajirudia rudia. Ukiona somo mbona linajirudia kila wakati ndio lanilenga mimi. Kuna mahali Mungu anataka akutoe. Na wewe jifunze kutii. Bwana asifiwe sana. Yeah. Kwa hiyo unagundua kumbe utii, unapokuwa mtii, unapotii kile ambacho Mungu anakuambia kwa neno lake, unagundua kumbe Mungu anakuja ikifika ule wakati. Tumesema kuna wakati ambao Mungu anainua, anasema basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Kuna wakati ambao Mungu akawa anawainua watu wake. Kwa hiyo ukifika huo wakati wa kuinua, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anafanya mambo kwenye majira na nyakati. Kila kitu Mungu amekiweka kwenye majira na nyakati. Kwa hiyo kila kitu ambacho Mungu amekiweka kwenye majira na nyakati, ukishafika muda wa kuinuliwa, anapita kwa mfano airport. Anaangalia watu ambao wamenyenyekea chini ya mkono wake, watu ambao ni watii, wanamtii Mungu, wanamheshimu Mungu, Mungu anawainua watu. Bwana asifiwe sana. Utaanza kuona tu mambo ya mtu yanabadilika, utaanza kuona mtu ana favor zinaongezeka, kazini anapandishwa, unaanza kusikia tu shuhuda na matendo makubwa ambayo Bwana anayafanya katikati ya watu. Bwana asifiwe sana. Lakini yote ni kwa sababu ya utii. Kwa hiyo mambo mawili ya msingi sana ambayo yatakufanya, mawili tu. Kwa sababu hata nikikwambia mengi na kujua ndugu yangu, utayaacha tu hapa. Tukishamaliza tu ibada hapo umeshafunika yote hapo. Sababu nitakwambia vingi alafu mwisho wa siku unaviacha. Bora tu nikwambia mawili.
Alafu kayatafakari. Unyenyekee chini ya mkono wa Mungu, alafu jifunze kufanyaje? Kutii, kuwa mtii. Sasa unataka kitu gani kingine? Iko very clear. Mimi sina maajabu mengine, nitalisoma neno la Mungu kama lilivyo, alafu nawafundisha. Usipofuata basi. Bwana asifiwe. Usipofuata clear, very clear. Mungu yuko clear. Yupo clear. Nikwambia Mungu ni Mungu wa kanuni. Yupo clear. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Si unataka kuinuliwa? Kuna mahali unataka Bwana akufanyie kitu. Kuna mahali unatamani kitu Mungu akufanyie kitu. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Mtwike wewe fadhaa zako. Muombe Mungu. Mwambie Mungu habari ya mambo yako. Kabla hujaanza shughuli zako mwambie Bwana. Mtumaini Bwana kila wakati, kila wakati. Mtegemee Bwana. Mtegemee Bwana. Uwe na hakika after time Mungu atakuinua. Kwa sababu Mungu hapingani na nini? Na neno lake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuwa mtii kile ambacho Mungu amekisema kwenye neno lake. Itakusaidia hii. Itakusaidia. Hii itakusaidia. Kama Mungu amesema usizini, usifanyaje? Vijana, kama Mungu amesema hivi uzini ni inahusu vijana au ni uasherati ndio inahusu vijana? Uasherati ndio inahusu vijana. Ila tumezoea kusema neno uzinzi, sawa. Kama Mungu amesema usizini, usifanyaje? Usizini. Bwana asifiwe, wanandoa. Kama Mungu amesema usizini, usifanyaje? Usizini. Vijana, kama Mungu amesema usifanye uasherati, usifanye. Acha. Bwana asifiwe. Hayo mambo yatakupunguzia spidi ya kwenda kule ambako Mungu amekusudia uende. Bwana asifiwe. Hautafanikiwa kama bado unashikamana na dhambi alafu unataka Mungu akuinue, unataka Mungu akufanikishe. Uwe na hakika utakuwa unaenda kwa taratibu sana. Wenzako tunakuwa tunapiga hatua tano tano, unaona huko 1 2 3 unarudi. Moja, sisi tumeshafika 20, wewe uko 1 2 3. Kila Jumapili unakuja unatubu. Kila Jumapili Baba turehemu. Wewe kila siku kurehemiwa tu. Kila Jumapili Baba turehemu. Mimi najiulizaga nashangaa. Wewe kila siku Baba turehemu, Baba turehemu. Ni kweli Baba ni wa rehema. Anarehemu. Lakini dhambi waga zinatupunguzia spidi. Spidi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa kama kuna mahali ambapo Mungu anakuambia, alafu mfano kama wapo hapo watu wanasikia tu inaingia huku inachuja inaliacha. Haina issue. Lakini I tell you, Biblia yenyewe inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kwa hiyo kama kuna mahali ambapo hakuko sawa, rekebisha mambo yako na Mungu mapema. Tengeneza mambo yako na Bwana mapema. Bwana asifiwe. Hiyo itakusaidia kwenda kwa spidi mambo yako yafanikiwe. Lakini kama huku upo michanganyo, michanganyo, Bwana Yesu amekata, huku upo kanisani kidogo umo umo, bia kidogo unapiga kanisani nako umo umo, michanganyo. Bwana Yesu amekataa. Na sisi hapa hatuitaki kwa jina la Yesu. Michanganyo michanganyo. Yaani wewe umeoa, una mke wako mzuri, unahangaika na wake za watu. Unajua una mapepo. Bwana asifiwe. Una mapepo, alafu unataka kufanikiwa, unafanikiwaje? Ufanikiwi ngo. Nakwambia, unakuwa unaenda, unarudi. Unakuwa unaenda, unarudi. Vijana wengine mko hapa mnanisikia, naangalia. Haiwezekani bwana. Kuishi maisha matakatifu. Yesu na nini? Unajua. No. Nyinyi mnasema tu. Wala watu moja nikasema, mama, mwinji mwenyewe hajaoa. Watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Bwana asifiwe.